Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ewe mtu wa Mungu mahali popote ulipo, karibu katika wasaa huu ambao tunaenda kuliangalia neno la Mungu na tutaweza kupata maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wa leo ni juu ya namna gani waweza kutoa pepo wachafu au namna gani waweza kuondoa ama kuamuru pepo wachafu wakatoka ndani yako ama ndani ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu wa neno la Mungu unakuja kutokana na neno la Mungu katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari kuanzia wa 16. Biblia inasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo waweza kuona hatua namba 1 ni kuamini. Lazima uamini kwamba ndani ya imani ya Yesu Kristo waweza kutoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Hamna njia nyingine ambayo unaweza kutoa pepo na wakatoka kikweli kweli, isipokuwa ni njia moja pekee ya Yesu Kristo. Ukiamini maana yake ukatimiza haki yako yote, maana yake ukawa ni mtoto wa Mungu. Unayo haki ya kutoa pepo, nayo haki ya kuamuru pepo na wakatoka wakaondoka ndani yako ama ndani ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatua namba 1 ni kuamini, kama ambavyo tumeona katika maandiko ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatua namba 2 ni umepewa amri na Mwenyezi Mungu ya kuweza kutoa pepo kupitia jina la Yesu. Umeweza kuona kwamba utaweka mkono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ni lazima tu, ni pale tu ambapo unapokuwa umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukamkabidhi maisha yako Yesu akawa ndani yako na wewe ukawa ndani yake, ukawa ni mtoto wa Mungu. Hivyo nayo haki ya kuamuru pepo wachafu ama magonjwa yakaondoka ndani yako ama ndani ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na njia ya pili ni njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya maombi unaweza kupata katika kitabu hiki cha Marko sura ya 9 mstari wa 29. Biblia inasema, akawaambia, namna hii haiwezekani kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kufanya kwa njia ya kuomba. Unamwomba Mungu na Mungu anakusaidia, ama unaomba Mungu atoe tatizo, ugonjwa ama pepo. Kwa njia ya pili ni kuamuru. Unaweza kuamuru, ama kwa njia nyingine ni kumwomba Mungu aliye mbinguni kupitia jina lake aweze kutoa udhaifu huo, aweze kutoa pepo hilo, ama aweze kutoa magonjwa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mapepo na magonjwa si vitu vizuri katika maisha ya mwanadamu. Kama kuna ndugu yako ama ni wewe umeguswa na neno hili, naomba ungane pamoja nami ili tuweze kumwombea ndugu huyo ambaye ameshikwa na mapepo kwa muda mrefu, ama yuko na mapepo. Unaona kabisa tabia zake hazikuwa kama awali, unajiuliza ni sababu gani ambazo zimesababisha kuwa vile, lakini mtu unakuta kwamba sio yeye, ila ndani yake kuna mapepo ambayo yanasababisha kuwa na tabia hiyo. Una mtoto ambaye kiuhalisia unamuona kabisa amebadilika, Tabia yake na mwenendo wake haukuwa kama vile ambavyo ulitarajia. Ni mapepo yamemvagaa, mapepo yamemvamia. Kwa hiyo anao uwezo wa kubadilisha mwenendo wake ama tabia yake. Alikuwa sio mwizi, ni mwizi. Alikuwa sio malaya, alikuwa sio mzinzi, sasa ni mzinzi. Alikuwa sio mvuta bangi, sasa ni mvuta bangi. Alikuwa sio, yani hawezi kutukana, sasa anatukana, anafanya mambo ya ovyo ovyo, anafanya mambo mabaya. Pengine ni kwa sababu ya pepo wachafu ambao wako ndani yake, wanamuongoza, wanafanya wafanyavyo. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope mtu wa Mungu, ninaomba uwe pamoja nami ili tuweze kuyaondoa mapepo hayo na mtu huyo aweze kupona. Ulikuwa huna kiu ya uzinzi, ulikuwa huna kiu ya mambo mabaya, ulikuwa huna kiu ya kufanya ujinga na uhunihuni, ulikuwa huna kiu ya kufanya dhambi, ulikuwa huna kiu ya kuvuta sigara, ya kuvuta bangi, ya kutumia madawa ya kulevya, ya kuwa na tabia ya ushoga na mambo mengine. Pengine ni mapepo ambayo yako ndani yako yanaongoza tabia yako, na wewe unaonekana hivyo ambavyo unaonekana, uko vibaya, uko ovyo, kwa sababu shetani amekuteka kwa njia hiyo ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ni ukabidhi kwa Yesu Kristo, ni ukabidhi kwa Yesu Kristo ili tuweze kukuombea. Maana najua Yesu akikutakasa kwa damu yake utakuwa mtakatifu na mapepo yataondoka kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Rudia maneno haya. Ee Bwana Yesu, Mungu mzuri, Mungu aliye hai na Mungu mwaminifu ambaye ukiahidi unatenda. Ninakushukuru na kusema asante kwa sababu ya neema yako, matendo yako na nguvu zako, baraka zako na miujiza yako. Ee Bwana Yesu, niko mbele yako. Mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji kuwa wako. Nimetambua kwamba siwezi kuishi bila wewe. Naweza kuishi ikiwa Bwana wewe utakuwa ndani yangu. Yesu Kristo, ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba kuwa wako, niishi na wewe milele na milele. Nimetambua ya kwamba wewe Yesu ukiwa ndani yangu, mambo yangu yote yataenda sawa. Ninaomba Bwana unisamehe, nisafishe kwa damu yako ya thamani, na Roho wako Mtakatifu akawe ndani yangu, aniongoze kufanya yale ambayo yananipaswa kufanya, yaliyo sawa na mapenzi yako. Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Ninakushukuru kwa sababu umenisamehe, umeniosha, sasa mimi ni mwanao. Nimeomba na kushukuru ni katika jina la Yesu. Amen. Ndugu ambaye umeomba na mimi maombi haya, Mungu akubariki. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Naomba niendelee kukuombea kupitia jina la Yesu Kristo. Uko mahali salama, uko mahali tulivu. Ninaomba uweke mkono wako wa kuume, mkono wako wa kuume juu ya kifua chako upande wa moyo, huku mkono wako wa kushoto ukinyosha juu, kwa maana ya unyenyekevu. Unamhitaji Mungu, unahitaji baraka za Yesu Kristo ili aweze kutendea. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali hiyo ya utulivu, hakikisha uko mbali na vitu vibaya, hakikisha uko mbali na moto, hakikisha uko mbali na vitu vya hatari kama kisima na vitu vinginevyo. Mungu akubariki sana. Naenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwaminifu na Mungu uliye hai, kwa imani ninanyosha mkono wangu juu ya ndugu huyu mahali popote pale alipo, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru mapepo yaliyoko ndani yake yaondoke, kwa sababu ni amri ya kwamba watakuja kwa njia moja, utawatawanya mbele zetu kwa njia saba. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kupitia jina la Yesu Kristo mapepo wachafu ambao wamesababisha mtu huyo kuwa na tabia mbaya, wamesababisha mtu huyo kutokuwa na kibali, kuwa na sura mbaya anapokuwa mbele za watu, anaonekana vibaya, anachukiwa pasipokuwa na sababu, kwa sababu ya mapepo hayo ambayo Yameonyesha taswira mbaya mbele za watu. Ninayaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninayaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sasa yamwachie, sasa yamweke huru, na ninaamuru yasimrudie tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chanzo chochote kile cha mapepo hayo nakiondoa na kusambaratisha, na yeyote aliyetuma au kuagiza mapepo hayo sasa yarudi kule, yaseme kwamba yameshindwa. Mahali pale ni hekalu la Roho Mtakatifu, na sasa hapakaliki, maana anasambaratisha. Roho Mtakatifu anasafisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Yesu kwa sababu kwa kupitia jina lako umemponya ndugu huyu. Kwa kupitia jina lako umemponya ndugu huyu. Kupitia damu yako umemsafisha. Kuanzia sasa maisha yake yako safi. Kuanzia sasa maisha yake yako safi. Kuanzia sasa maisha yake yako salama. Kila atakachokifanya kitabarikiwa. Atakuwa na kibali mbele za watu. Atakuwa na kibali mbele za watu. Ni kwa sababu Mungu wewe umemponya. Endelea kufanya kazi ndani yake, endelea kuishi ndani yake. Sasa Yesu kamhamasishe ila uweze kuendelea kusoma neno lako, ila uweze kuendelea kusali, kuungana na watumishi wa Mungu wanaolitaja jina lako kikamilifu na kwa usahihi na kwa uadilifu na unyofu wa moyo, ila uweze kukiona kiti chako cha enzi cha ufalme wa mbinguni. Na magonjwa yote yaliyokuwa yakimwandama sasa ndio mwisho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utasa uliokuwa ukitokana na mapepo sasa ndio mwisho. Ugumba ambao ulikuwa ukitokana na mapepo sasa ndio mwisho. Magonjwa yaliokuwa yakitokana na mapepo sasa ndio mwisho. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka kuu ya Yesu Kristo, yeye yuko salama na ametakasika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ewe ndugu ambaye uko pamoja na mimi, uko pamoja nami katika maombi haya, ninakusihi, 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 ninakusihi. Sasa uko tayari, uko safi, uko huru, uko huru. Hakuna pepo litakalo kuvamia tena, kwa maana Yesu Kristo yuko ndani yako. Hakikisha usitende dhambi tena. Ninachokuomba tena, ninaomba uende kwa ndugu yule umsihi, weka mikono wako juu yake, kwa maana kuwakilisha nguvu za Yesu Kristo, kuwasilisha nguvu za Yesu Kristo juu yake. Maana Mungu alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ninaomba uchukue mkono wako ukamwekee ndugu huyo ambaye ana mapepo ili aweze kupokea neema na wokovu wa Yesu Kristo. Nami naenda kuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sasa kuna muunganiko wa nguvu za Yesu Kristo zinapita kupitia mkono wako, na ndugu huyo anaenda kupokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Nyoka huyo ambaye anajidhihirisha kama pepo, anataka kuwasababisha mama huyo asipokee mimba, kwa jina la Yesu Kristo, pepo huyo, shetani huyo ameshindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amefunga kizazi kwa muda mrefu. Kuanzia sasa pepo huyo hana nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Vitu alivyolishwa kwa njia ya ndoto, vitu alivyolishwa kwa njia za ajabu, kwa njia za kichawi, kwa jina la Yesu Kristo natapikisha, tunavitapikisha kwa jina la Yesu Kristo. Atapike kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ili awe huru, tumbo liwe huru, maumivu ya tumbo mahali popote pale, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mapepo hayo tunayaondoa, mapepo hayo tunayeyusha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ndugu huyo awe safi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunaondoa mapepo ya kila namna, mapepo ya ajabu, majini, kila na yote ya ushirikina, kila na yote ya ubaya ambao umetamkwa, maneno ya kinuizi, nguvu za kishirikina, uchawi wa namna yoyote ile, ninauondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ndugu huyo awe huru, ndugu huyo awe safi, ndugu huyo awe na maisha mazuri ndani ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru na ninamuweka huru na ninamuweka huru Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa mapepo hayo hayatarudi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, maana ndugu huyo ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Yesu Kristo, na ndugu huyo anaenda kuwa mzima na salama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sante Mungu kwa kuwa umemponya, sante Mungu kwa kuwa umemweka salama. Sante Mungu kwa sababu ya ndugu huyo. Ninaomba Bwana endelee kuwasaidia, ninaomba Mungu aendelee kuwasaidia zaidi na zaidi. Mapepo, nguvu za giza, uchawi na ushirikina, kila na yote ya maagano, kila na yote ya matambiko sasa yameshindwa. Kila na yote ya nila, iwe ni za kurithi, ziwe ni matambiko au kwa namna yote, mambo ya kiukoo yote tunayaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sante Mungu kwa kuwa umemponya na yuko salama kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakushukuru. Ewe ndugu ambaye umeomba pamoja nami maneno haya, Mungu akubariki sana. Ukiwa unahitaji maombi zaidi, unahitaji ushauri, usiache kuwasiliana nami kwa simu hii. Simu hii unaweza kuitumia WhatsApp, kutumia simu hii kwa njia ya kawaida, kutuma ujumbe mfupi kwa njia ya kawaida. Mungu akubariki. Na simu hii ni simu 07866142 mwisho 10. Mungu akubariki sana sana. Lakini pia sambaza ujumbe huu ili uweze kuwafikia watu wengine ambao wako sehemu mbalimbali. Lakini pia usiache kusubscribe ili uweze kupokea maombi na maombezi na mambo mbalimbali kupitia channel hii ya YouTube. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Amos Leonard kutoka katika huduma ya Credibility Generation. Mungu akubariki sana sana. Amen.